Ni saa 5 asubuhi na safari yetu ya kuelekea Infinity Salon and Cosmetic inakamilika. Salon hii iko hatua chache mwa barabara kutoka Mombasa kuelekea Lungalunga, eneo la Ukunda, sehemu inayotambulika zaidi kama Darling, mkabala wa kituo cha mafuta kinachofahamika kwa jina Shell na kile cha Mozam. Siku hii tunakumbana na idadi ya wateja waliozuru sehemu hii, lengo likiwa kupokea huduma kadhaa zinazotolewa katika sehemu hii, na kwa kiduchu tunapata kushawishika kusemezana nao.
Okay, I'm Faith Foyo from Diani. Nimekuja Infinity Salon kufanyiwa services ya nail French na nimekuja hapa Infinity Salon kwa sababu ni salon ambayo imekuwa bora kwangu zaidi.
My name is Maximila and I'm a client here at Infinity Salon and Cosmetics. And why I like this place is because they offer very specialized services. I get everything I want. It's a one-stop shop, which means I can do my hair, I can do my eyebrows, I can do my nails, I can have my pedicure done, anything that I want. And I can also buy cosmetics, I can get jewelry, anything that I want. So for me, it's very convenient because I don't need to go to various salons to get what I want.
Ili kuzihakiki kauli za wateja hawa, tulilazimika kufuatilia huduma zilizokuwa zikiendelea moja baada ya nyingine, huku tukisemezana na mmiliki wa sehemu hiyo ambaye kwa bahati nzuri tulikumbana naye.
I'm Angelina, owner of Infinity Salon and Cosmetics. We deal with salon services and also beauty products, which are body creams. We sell shoes and we sell bags. Infinity Salon was started in 2018. It has been a journey up to now to 2023. As you can see, our bags are here. They are at affordable prices, whereby at such a bag is durable. It's going for 600 shillings and it also has a hat, as you can see. This is how the hat looks like. One can use this bag to go for shopping, and also they can use them for going to the beach. They can have a good time with them. And also at Infinity Salon, if a client comes and spends 1,000 and above, we offer them free eyebrow shaping. And we also have offers that we have offers every Saturday and Sunday, which is 50% of the normal prices that we have. You are welcome all to Infinity Salon and Cosmetics. Here is my team. When you come to Infinity Salon, you'll be attended by Karen and also by Maram, and they are all rounded in all the services that you'll want to be offered.
Huduma ya kwanza tuliyofanikiwa kuinasa ni ile ya mwanadada Ramla Bakari aliyekuwa anaoshwa kisha kuchanwa, na hapo tulipata fursa ya kuelezwa upekee wa huduma aliyokuwa akifanyiwa kuanzia bei na bidhaa zilizokuwa zikitumika.
Ya, kwa majina naitwa Ramla Bakari. Yeah, this is my salon yenye wanafanywa daily service. Ya, naipenda kwa sababu ya mazingira yake na venye wanapenda kufuatilia clients wao kama wameridhishwa na service zao. Napenda kuambia wafike, wajionee na watapenda services za Infinity.
Huduma iliyofuata ni ile maarufu kwa mabinti inayofahamika kama makeup aliyokuwa akifanyiwa binti kwa jina Nancy. Kikubwa tukishuhudia ustadi wa aliyekuwa akimhudumia.
Kwa majina naitwa Nancy Wanjeru, mimi ni mkazi hapa Diani. Sijawahi hudumiwa hapa, ila kuna wakati nilikuwa napita nikasema, nikaona price zao hapo za shoes, nguo, nikasema siku moja nitawapitia. Yeah, so leo nimekuja enyewe naona wamenitengeza poa. I like their price, wako sawa, and nitazidi kuwaitia pia wenzangu. Yes, like clients, yeah, nitazidi kuwaitia clients wenzangu. Yeah. Bei yao ni nafuu, service yao iko sawa, wanafanya kitu kama wamependa. Yeah, ukitoka hapo umetosheka, yani unajikuta uko smart kama mwanamke, yani unajihisi niko sawa.
Tulibadili mkondo wa mazungumzo na kumsikiliza mwenyeji wetu ili kupata ufafanuzi kuhusu huduma ya gift card inayopeanwa hapa.
Gift cards Ni namna moja ya kuzawadi wateja wetu, na wateja wetu wangetamani pia kuzawadi kama ndugu, rafiki, ndiposa tukaona gift cards ni nzuri tena sana. Kama mnavyoona gift card hii iko na to whom, kwa mtu mwenye unataka kutuma, na huyu mtu ungetaka kumzawadi na kiasi gani. Kama mteja amesema mimi nataka kuzawadi dadangu aje achanwe nywele, service yetu ya kuchanwa nywele na kuoshwa ni 200 peke yake. Sasa hapa anaandika bei na anaandika inatoka kwa nani, na ile siku yenye tumempatia pia tunaandika kwa hii kadi, na ile siku pia itakuwa inaisha. Sasa ule mteja akija anakuja na hii kadi, tunapata kuangalia kama tarehe bado iko sahihi ama pia ime-expire. Akija sasa tunaangalia na tunapata kumhudumia kupitia kwa hii kadi.
Sehemu hii ni mfano wa duka la jumla kwa kutoa huduma za uuzaji wa bidhaa ikiwemo viatu, mabegi na mafuta ya urembo.
Naweza sema bidhaa zetu zinalingana na mtu ye mwenyewe binafsi. Kuna mtu labda uso wake ni wa mafuta, uso wake ni wa kawaida. Sasa inakuwa rahisi mimi naangalia mteja uso wake ni uso aina gani, ndio inakuwa rahisi mimi kumwelekeza atatumia mafuta gani. Sasa unapata mafuta hapa kwa kila aina, kuna ya dry skin, oily skin na ngozi ya kawaida yenye watu wanaita normal. So bidhaa zote zipo katika duka letu. Bagi zetu zipo katika bei tofauti tofauti. Kuna bagi ya 300, kuna bagi ya 600 na pia tunauza viatu ndani humu humu. Kiatu cha bei yenye tunaweza sema ni ya chini sana, kuna kiatu cha 300, kuna ya 450 na 500. Sasa ni bei zenye pia mwananchi wa nje anaweza afford.
Mabinti wengi wamekumbatia urembo wa kucha za kubandika, na hilo nalo lilikuwa jambo tuliloangazia kama moja wapo ya huduma zinazotolewa hapa. Mara hii mteja aliyehudumiwa akionyesha kufurahishwa kwake.
Services zao ni nzuri na they are affordable. I can dare. It is the best salon tangia nikuje huku mtaa wa Ukunda.
Kwa kiduchu tulipata elimu ya jinsi ngozi ya mwanadamu huwa na mashimo madogo yanayomwezesha kupumua, ila mara kadhaa mashimo hayo huzibika kutokana na aina ya mafuta na bidhaa ainati anazojipaka. Hivyo huduma ya facial ni muhimu, ila nayo inahitaji wahudumu wenye utaratibu kama tulivyomshuhudia mwanadada Karen.
Sahii nafanya service ya facial, nimefika kwenye kusteam, na kusteam inasaidia kupunguza mafuta kwa uso. Kwa mfano wale wenye wanapenda kutumia vitu za mafuta, sasa ukisteam inasaidia kupunguza mafuta na pia inasaidia ina reduce hizo pimples au rashes tuseme. Kama mtu ako na rashes nyingi kwa uso, inasaidia inapunguza.
So say for what I'm doing right now, like the pedicure, which I'll only have it for like 500 shillings. And maybe for a manicure, I mean a facial the same. So they have good offers usually throughout the week when you check their page.
Aidha, Angelina anaangazia jinsi ongezeko la kodi kila uchao linavyoathiri utendakazi wao, ila anasifia jinsi wanavyojitahidi kutomuumiza kibei mteja anayezuru Infinity Saloon and Cosmetic.
Kusema ukweli imekuwa changamoto kubwa, lakini kulingana na maisha pia yalivyopanda na wateja wetu pia wanaona katika runinga mambo yamepanda sasa. Sasa wakija tunawaeleza kuwa pia hii bidhaa imepanda kwa kiasi fulani, lakini sisi hatujapandisha vile sana, tumeweka kiasi yenye iko moderate yenye mtu anaweza elewa hii. Ningependa kumwambia yule mteja kuwa anakaribishwa Infinity, na Infinity kuna mambo mazuri na hatuko vile ghali. Akitutaka anaweza tupata kupitia kwa Facebook, Instagram na hadi TikTok, akapate kuona venye services zetu zipo na bei zake pia ziko mle mle ndani.
Urembo ni kigezo, ila urembo huu unahitaji sehemu ambazo zina weledi wa kuweza kulifikia jambo hilo. Ndiposa kumezinduliwa sehemu tofauti tofauti na bidhaa tofauti tofauti. Katika Kapu la Uchumi leo tumepata fursa ya kuweza kutembea katika maeneo ya Diani, eneo bunge la Msambweni hapa Darling, ambapo tumekuletea makala haya yanayohusu sehemu hii inayofahamika kama Infinity Saloon and Cosmetic, sehemu ambayo ina mvuto zaidi ukiangalia huduma zake na bidhaa tofauti tofauti ambazo wanaweza kuziuza. Ni sehemu ambayo tumeweza kujionea na kuweza kufanya midahalo kadha wa kadha ili kukuletea mazungumzo ambayo yana uzito na mchecheto zaidi kwako wewe ambaye unahitaji urembo popote pale ulipo.
Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Andala Francis Dennis.